Sehemu sasa tulipo sasa hivi ni kwenye mteremko wa Ikana Makamba, yaani Momba imegawanyika katika sehemu mbili, kuna uwanda wa juu na uwanda wa chini, na kwenye huu mteremko sasa ndio unaunganisha kutoka barabara kuu inayotoka Tunduma kwenda Sumbawanga, sehemu ambayo inaitwa Ikana. Hapo ndio inachepuka sasa kuteremka chini kwenye makao makuu ya wilaya ya Momba. Kulikuwa na mteremko mkali, umekatwa kwa kiasi kikubwa, ni ahueni sana sasa, hata magari makubwa yanaweza kupita, ingawaji bado kuna marekebisho tutaendelea kuyafanya ili sasa magari makubwa na yenyewe yaweze kupita kwa urahisi zaidi kuliko yanavyopata shida sasa hivi. Kwa hiyo hili na lenyewe tutaliweka kwenye mipango yetu kuhakikisha kwamba kwenye mwaka mmoja miwili hivi tunaendelea kupaboresha ili kuwe salama na magari makubwa yaweze kupanda bila kupata changamoto yoyote.
Vijijini na mijini, TARURA kazi inaendelea.
Naomba nitumie nafasi hii kwa heshima na unyenyekevu mkubwa kumshukuru Engineer Seif ambaye leo mimi kama mbunge nimepata kibali cha kutembelewa na yeye kwa mara ya pili. Mimi wakati nakuwa mbunge nilikuta bajeti ya TARURA ilikuwa ni chini ya bilioni 1. Lakini mpaka sasa hivi bajeti ambayo nilikuwa naitekeleza ilikuwa ni bilioni 4 milioni 400 na laki 4 na senti kadhaa. Tunaweza tukaona barabara za jimbo la Momba kipindi naomba kura mwaka 2020 ni tofauti na sasa 2023. Wananchi wenyewe wamekuwa wakishukuru. Na leo tena tuko kwenye barabara ya Ikana Makamba ambayo barabara hii alipopata nafasi ya kuitembelea, tunaweza tukaona mlima ulishushwa kwa kiwango kikubwa sana kiasi kwamba wanamomba wengi walishangaa. Kama tunavyojua tunalo soko kubwa sana la kimataifa ambalo liko tarafa ya Ndalambo, na tunatamani kuona mpunga wote kutoka tarafa ya Kamsamba na tarafa ya Msangano upande kwenda juu ili kuweza kuinufaisha halmashauri yetu. Kwa mimi namshukuru sana Engineer Seif, naishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa ujumla. Ninamshukuru sana Mama Samia, alipita kwenye mlima huu, alikuja kuniombea ya kura na aliwaahidi wanamomba kwamba atanishika mkono mimi binti yake. Na kiukweli Mheshimiwa Rais amenishika mkono kwa vitendo kwa kupitia diji huyo. Mimi kama mbunge kwa kweli naendelea kufarijika sana. Ombi langu kwa TARURA kwa ujumla pamoja na rais wangu ni kuongezewa budget ili tuweze kuzifungua barabara katika vijiji 72 na tuweze kuziunganisha pia kata 14 zilizoko ndani ya jimbo la Momba.